Nifanye nini kuhakiki usalama wa eneo lenye hati miliki au lililopimwa? Eneo kuwa na hati miliki au kuwa limepimwa haimaanishi ya kuwa ni salama moja kwa moja kuweza kununua. Pata hatua hizi za kisheria na kitaalamu kuweza kujiridhisha kabla ya kununua eneo hilo. Cha kwanza, omba hati miliki ya hilo eneo. Pata nakala halali ya hati na uhakikishe ya kuwa nakala hii ya hati, jina linalosoma kwenye hati hiyo ni sawasawa na jina la kwenye kitambulisho cha mmiliki. Hiki kinaweza kuwa kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au kitambulisho chochote ambacho kinatambulika kisheria. Cha pili, fanya official search au title search. Nenda ofisi za ardhi au halmashauri kuthibitisha uhalali wa hati hiyo. Kule unaweza ukapata taarifa kuwa je, hiyo hati ni halali. Unaweza ukapata taarifa kuwa kama kuna zuio lolote la kimahakama. Unaweza ukapata taarifa za migogoro. Unaweza ukapata taarifa kama ardhi hiyo imeuzwa kwa watu zaidi ya wawili. Unaweza ukapata taarifa kuwa hati hiyo imewekwa rehani. Hizi taarifa zote utazipata kama ukifanya official search. Cha tatu, angalia ramani ya upimaji, yaani survey plan. Ramani rasmi itaonyesha mipaka, ukubwa na mahali ambapo eneo lipo. Pia hakikisha kuwa block number na plot number vinavyosoma kwenye ramani viendane na hati miliki uliyopewa. Cha nne, zungumza na majirani au mwenyekiti wa kijiji. Pata taarifa zisizo rasmi juu ya historia ya umiliki wa hilo eneo. Na taarifa hizi unaweza ukazipata kwa majirani au mwenyekiti wa kijiji kwa sababu wao wako pale muda wote. Kuna taarifa ambazo hata ardhi hazipo, wao wako nazo, hivyo watumie majirani na wenyekiti vizuri. Cha tano, tumia mwanasheria. Hakikisha baada ya kujiridhisha na eneo unaingia mikataba ya kisheria iliyo rasmi, na hapa utamtumia mwanasheria akuandalie nakala za mikataba ambazo mtasaini wewe pamoja na mtu anayekuuzia. Mikataba hii itakusaidia wewe kuweza kupata haki miliki huko baadaye. Cha sita na cha mwisho, omba government consent, yaani idhini ya serikali. Kwa baadhi ya hati hasa za vijijini au zile zenye leasehold, lazima uombe kibali maalumu kutoka serikali ili kuweza kuhamisha umiliki. Hivyo basi, kumbuka, ardhi salama huanza na uhakiki wa kweli. Usikwepe gharama, pata taratibu, ikiwezekana toa gharama kidogo ili kuweza kujiridhisha na kuepuka migogoro ambayo siyo ya lazima huko baadaye. Kwa elimu nyingine kama hizi, follow page yetu ili tutakapopost uweze kujulishwa na uweze kuona, na share ujumbe huu na watu wengine wengi waweze kujifunza. This is Genesis and this is Real Estate TZ Tips.